Kuna wengine wanasema wanataka kutuletea ukabila na migawanyiko na kisirani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Makueni, mnataka twende kwa ukabila? Wale majamaa wengine ni watu akili yao inaanzia kwa ukabila, inapitia kwa chuki, inakwama kwa shares, inaishia hapo kwa mambo ya ukabila. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo barabara? Mimi nawauliza, tuendelee na hiyo barabara? Na unajua wale wanajaribu kushindana na mimi, lakini mimi nataka niwaulize watu wa hapa Makueni. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Makueni, viongozi wenu, si ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge na senator na governor? Si ndio mnachagua rais? Mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama anachaguliwa kwa sura yake? Mtu anachaguliwa kwa sababu gani? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa chuki ama kwa kazi? Kwa ukabila ama kwa kazi? Si kila kiongozi anachaguliwa kwa kazi? Sasa kama mtu asubuhi ukabila, jioni ingine shares, oh sijui, sio sijui. Hiyo watu tutawazamisha asubuhi ama tutawangojea? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Si asubuhi na mapema? Ama mnasemaje ndugu zangu? Tuko pamoja? Kwa sababu wale majamaa hawana mpango, hawawezi kukuambia mambo yako ya barabara. Wakikuja hapa, mimi nataka muwasikize kwa makini. Hawasemi barabara kwa sababu hawajui. Hawasemi lami kwa sababu hawajui. Hawasemi daraja kwa sababu hawajui. Hawasemi stima kwa sababu hawana mpango. Hawasemi ajira ya hawa vijana because they have no plan. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu ambaye mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, huyo ni mtu ya kuchagua? Wacheni bwana, watu tusiharibu nchi yetu na watu ambaye ni watu bure. Makueni hoye! Makueni hoye! So Makueni mnasema tuendelee ama mnataka turudi nyuma?
Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba wale wanashindana na sisi, msilete chuki kwa wananchi, msilete mambo ya ukabila, msilete kisirani, kujeni na ajenda. Sisi tunajenga barabara, museme nyinyi mnafanya nini? Tunaweka stima, museme mnaweka nini? Tunatafuta suluhisho ya maji, museme yenu ni nini? Ama watu ya Makueni mnasemaje? Mnataka kisirani ya makazi? Mnataka barabara ama kazi? Mnataka stima na maji na masoko ama mnataka ukabila jameni? Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Mutuse ni fire si fire? Na Junior ni fire si fire? Viongozi wa Makueni ni fire si fire? Wacha nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Akaukia Rais aendelee kujenga barabara, ajenge soko, aweke stima, aendelee asiendelee? Huyu rais ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee namna hivyo. Mnasema aendelee hivyo, atujengee barabara, atuongezee stima, atuwekee maji, atuwekee masoko. Na akifanya hivi mnasema ni tu, mnasema ni tu, mnasema ni tu. Ya pili na ya mwisho, Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba wale wanashindana na sisi, msilete chuki kwa wananchi, msilete mambo ya ukabila, msilete kisirani, kujeni na ajenda. Sisi tunajenga barabara, museme nyinyi mnafanya nini? Tunaweka stima, museme mnaweka nini? Tunatafuta suluhisho ya maji, museme yenu ni nini? Ama watu ya Makueni mnasemaje? Mnataka kisirani ya makazi? Mnataka barabara ama kazi? Mnataka stima na maji na masoko ama mnataka ukabila jameni? Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Mutuse ni fire si fire? Na Junior ni fire si fire? Viongozi wa Makueni ni fire si fire? Wacha nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Aya, si tusikie kiongozi wetu, gavana wetu wa Makueni, jameni, atusalimie. Wapi makofi ya Junior?
Emali oye! Nenyu no mwamba otina. Mwatina. Kuye tina kwa kuluma.
Halo? Karibu kila kaunti Kenya iko na university. Machakos iko Machakos University. Kitui iko Seku University. Ile ilikuwa imebaki ni hapa Makueni. Nataka nikushukuru kwa sababu leo katika Kenya Gazette umeweka kidole, tumepata university mpya, University of Makueni. Huyo ni rafiki si rafiki? Na nilikutembelea kwa ofisi nikakwambia watu wa Makueni wanataka university, ukaniambia hiyo nitakutengenezea. So nilikuwa nataka niambie viongozi, usingoje rais kwa mkutano uanze kumuomba hii na ile na ile. Rais ofisi yake inajulikana mahali iko, tembea kwa ofisi ya rais, enda uombe vitu hapo. Rais akikuja ground inakuwa ni kuleta pesa. Tuende ofisi ya rais ama tusiende? Tuende ofisi ya rais ama tusiende? Mwisho nikimalizia, Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru kwa sababu wewe mwenyewe kwa hiari yako ulienda nchi ya Korea ukatafuta pesa 30 billion ndio utuwekee barabara kutoka Machakos Junction ikuje Dual Carriage Highway mpaka hapa Emali. Hiyo ni rafiki si rafiki? Ni rafiki si rafiki?
Ukitumalizia mambo ya maji na hii barabara into class B, I can tell you. Ukimalizia hii, hiyo maneno itakuwa sawa. So Mheshimiwa Rais, the last one tumeongea na Mheshimiwa Mutuse. Na nataka niwatangazie kwethu kisiei. Peki theka kinene baacha university. Tio mukise. Na Mheshimiwa Rais amekubali tupate Makueni University. Simupige makofi. Haya. Kwa hivyo tumekubaliana na Mheshimiwa Mutuse tukae chini, university ipatiwe shamba, county ipatiwe shamba, waeke silanga ama damu ya maji ya Emali, na ile ingine wananchi wapatiwe. Olokule amunda no. Pe umwe. For Mheshimiwa Alice Wahome, there's something that bothers these people. When they were taking these letters of allotment, walienda Kibwezi. It's quite a distance for them. So ukiwekea ofisi na tutakusaidia, we can give you, tunaweza kupatia shamba. Tupatie lands office Emali. Ndio hao watu wapate mashamba hapa, ndio wasiende mpaka Kibwezi. Kibwezi is too far for them. Mungu awabariki.
Wewe hapa umeongea kuhusu maendeleo, na sisi hapa Wakamba ni wajanja, tunataka maendeleo. Hatutaki siasa ya fitina, ya ujinga na mambo yanapeleka chini. Kwa muda mrefu, Mheshimiwa Rais, tumedanganywa. Tunaambiwa ati tukae ngumu, ati itakuwa nzuri hapo mbele. Sisi tunasema hatutaki mambo ya kukaa ngumu. Tumechoka na siasa ya umaskini, tunataka siasa ya maendeleo. Na wewe Mheshimiwa Rais, tunajua ya kwamba wewe vile umezunguka nchi yetu ya Kenya, Wakenya wamekuona unafanya kazi, na tunajua utaendelea kuunda serikali inayokuja, tuendelee kuweka miradi katika Ukambani. Tunakuomba, tunajua unakuja siku 4, lakini sisi hapa hatuna haraka na wewe. Hata ukikaa wiki moja tuko sawa na wewe. Uendelee kukaa hapa, tuendelee mbele. Tunasema mbele iko sawa. Asante sana.
Lakini mimi nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Makueni haitabaki nyuma tena. Sikizeni my friends, nyinyi mnanielewa? Hata kama ni kwa lazima, mimi sitaki mubaki nyuma tena. Na mimi niliwaambia ya kwamba mimi siwachani na nyinyi. Nyinyi mnanielewa? Hata mkinipatia kura kidogo mimi nakuja hapa. Ama namna gani? Tuko pamoja? Lakini sikizeni my friends, kwa mapenzi ya Mungu na ile kura kidogo mlinipatia, si mimi ndio rais wa Kenya? Mimi nawahakikishia hii Ukambani haitabaki nyuma tena going forward. Na nataka tena msikie vizuri, sio ya kwamba haitabaki nyuma peke yake wakati huu, hata hiyo wakati ingine serikali haiwezi kuundwa Mimi siwezi kuunda serikali inayofuata bila ya watu wa Ukambani. Nyinyi mko tayari ama hamko tayari? Mko tayari ama hamko tayari? Mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani ama mnasema twende tuunde serikali? Mko tayari tuunde serikali pamoja? Mko tayari ama hamko tayari? Ndio mimi nimewakujia watu wa Ukambani, mnisikize vizuri. Hii Ukambani imechelewa kwa upinzani siku mingi. Na ndio mimi nimekuja hapa kuwaeleza mapema mchana, niwaambie ya kwamba tukienda mbele, mimi sitakubali Ukambani tena ikae upinzani, sitakubali tena mambo ya Ukambani ibaki nyuma kwa mambo ya maendeleo. Tunaelewana ama hatuelewani, my friends?
Wale wanashindana na sisi, mupunguze mambo ya ukabila na chuki na kisirani, tuongee mambo ya sera. Sisi tukiongea mambo ya stima na barabara na masoko, na nyinyi mkuje muongee sera yenu. Wacheni kuleta chuki, ukabila na kisirani kwa wananchi. Ama mnasemaje Kilome? Nyinyi mko kwa two term ama mko kwa kamria? Mko kwa two term? Hii ya William Ruto, mko kwa two term? Ni two term, si two term? Kilome hoye! Muko kwa two term? Muko kwa two term? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term, two term. Mheshimiwa Rais, utanikubalia.